Na Last BORN hapa, matokeo ndo kama ambavyo umeyatazama, ulikuwa ukitazama mpira dakika 90 bila bila. Mchezo ulikuwa namna gani? Kiporo ni kama kimegoma kulika.
It's a football. Kuna siku unaamka kiwanjani, miguu ya wachezaji wako haitaki, kila kitu, mipango yote unaofanya inakataa, na kama mwanamichezo unaelewa hiyo situation. Leo pengine Yanga hata dakika zingeendelea kuwa nyingi, bado tusingeweza kuibuka kidedea kwenye mechi ya leo. Ni mechi ambayo kuanzia kwenye dakika ya kwanza unaona ile toughness ya game. Tumekubali matokeo, alama moja si haba, pengine tungeweza kukosa zote. Kuna nafasi watoto walipata pale wakaweka mpira kwenye nyavu, mwamuzi akaamuru ni offside. Kuna nyakati walienda kumpima Metacha, hawakufanikiwa tu, lakini mechi ya leo ilikuwa ngumu. Angeweza kucheza hata ambao wamemiss kucheza na bado tungekosa matokeo. Yaani mimi nilikuwa naiona ile mechi dakika zinavyozidi kwenda ni kama Young Africans tulikuwa tunaenda kupoteza mchezo. Almanusura dakika za jioni watoto wafunge, kama sio mahiri wa Dickson Job kwenye kuclear. Kwa hiyo inatokea kwenye football sometimes.
Kwenu matokeo haya mmeyapokeaje? Kwa sababu ilikuwa ni mchezo ambao mkiongeza alama mnazidi kukaa juu kileleni.
Unajua ligi ni marathon, leo unashinda, kesho na draw, kesho kutwa unafunga. Naelewa kwa sababu leo sio kila siku inashinda. Haijaandikwa kwamba kila siku lazima Yanga Afrika ishinde. Leo tume draw, kesho inaweza ikatokea pia tukafungwa, kesho kutwa tukashinda. Ndo ligi inaendelea kuisha, mechi inaendelea kuisha, baadaye unaangalia nani mwenye alama nyingi, nani amepata alama chache anashuka daraja. Kwa hiyo leo tumeteleza. Mechi zinazokuja kuna mechi ya Dodoma Jiji Jumatatu, kuna mechi ya Mashujaa, kuna mechi nyingine ya pale Sokoine dhidi ya Tanzania Prison. Tunaangalia tutapata chochote kitu. Kwa mechi ya leo imeshaisha, tungeweza kuongea tukamaliza, lakini ndio hivyo tushagawana alama na Super Nkurukumbi. Tunaangalia mechi inayokuja na Walima Zabibu. Nimeona watu wana doubt wanasema labda angekuwepo Stephane Aziz Ki. Naelewa kwa sababu kuna moment zimetokea ambazo Stephane Aziz Ki anaweza akaipa team point. Kuna baadhi ya free kick mbili zimetokea, kuna muda tu mechi inakataa, mchezaji anakuja anachukua set pieces anafunga, unaelewa, lakini mara kibao tu Stephane Aziz Ki amekuwepo kwenye pitch na bado hizo set pieces zimetokea na tukapoteza alama. Pia watch kwa sifu Kagera Sugar. Unajua usilaumu kwa nini Yanga wamekosa alama. Laumu kwanza Yanga wamekutana na timu gani? Tumekutana na timu ambayo imejipata kwenye kimfumo. Mwalimu Minziro amefaulu sana. Ni mara ya pili anakutana na kocha Gamondi ndani ya mzunguko wa kwanza. Mara ya kwanza akiwa na Geita, this time yuko na Kagera Sugar. Ameshasoma flow ya Yanga inavyocheza. Angalia maingizo yaliyokuwa kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Mtu kama Geoffrey Manyasi ameingia kwenye timu yao, anajua kucheza mpira. Mwangalie mlinda mlango Chalamanda, angalia ile save amefanya ya Kennedy Musonda, what a save. Unaweza ukasema ile ndo save bora, pengine Musonda angeweza kufunga. Kina Mfuko amecheza vizuri, ameongoza wenzie kama team captain wa Kagera. Kuja kwa kina Diatus Peter wamecheza mechi nzuri sana. Kuja kwa mkongwe Obley Chorachirwa, yani kama sio huruma na hekima za mwamuzi wa pembeni kusema ni offside, lile ni goli halali, pengine angeweza kuondoka nalo jioni ya leo. Huu ndio maana wa kuona VAR ina maana sana viwanjani, kwa sababu unaweza kumlaumu mwamuzi.
Nakubali ni goli mlifungwa.
Yes, it's a clear goal. Ukiangalia mpigaji wa mwisho wa mpira anayopiga ile assist, Obley Chorachirwa ni umahiri wake, amewatoka mabeki wa Yanga, amekuwa kwenye eneo zuri, ameweka mpira katika nyavu. So to me it's a clear goal, lakini kwa sababu ni changamoto za ligi yetu, kwa sababu huwezi kumlaumu mwamuzi ukasema ni bahasha labda kutoka Yanga, ni mwendelezo wa makosa. Kuna siku wanafanya kwenye kikosi cha Yanga Afrika, mchezaji anafunga, wanakataa, kesho yake timu pinzani inafanya anakataa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile kilio cha marefari, lakini to me Kagera leo walikuwa vizuri sana, kuanzia nyuma kwa goalkeeper wao Chalamanda, kuja kwa beki zao za pembeni kina Deatus Peter, kuja katikati kwa kina Seseme na kina Manyasi wamecheza vizuri mbele, kama tunavyomuongelea hapa Chiro amefunga goli ambalo mwamuzi aliamuru ni offside. Kwa hiyo to me Kagera walikuwa kila kitu perfect, na mechi ya leo wamecheza vizuri sana na pengine walikuwa wanastahili alama tatu kuliko hata Yanga Afrika tulivyokuwa tunastahili alama tatu, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika moja Kagera moja moja imebaki bodi ya ligi.
Mnadondosha alama hii inapunguza ile kasi yenu na spidi kama Young Africans.
Yes, kasi lazima ipungue kidogo ukichanganya. Tumetoka kwenye break kidogo. Ni mechi ambayo ilitegemea wachezaji wako waanze kugain momentum, watafute alama kuelekea kutetea taji la ligi kuu ya NBC, lakini kwa sababu ni mwanamichezo na mwanasoka naelewa kwenye football kuna siku mbaya kazini. Leo angeweza kuwepo Diarra, angeweza kuwepo Stephane Aziz Ki na hao wengine ambao nadhani wangekuwepo na bado tungeweza kuondoka na draw. Mara kibao tumeondoka draw na hao wakiwepo. Kwa hiyo naelewa kwenye utafutaji kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Leo tumeangusha Alama mbili, tunaangalia mechi inayokuja. Utalaumu, utaanalyze, utafanya kila kitu, lakini Yanga leo kiwanjani hamna mchezaji anaweza nikamrate amecheza vibaya sana, hakuna naye mrate amecheza vizuri sana. Kila mtu amecheza kwa best yake, lakini mwisho wa siku imeamuriwa tugawane alama 1-1 na Kagera. Tunaangalia sasa mechi na Dodoma Jiji Azam Complex Chamazi Jumatatu itakuwaje, lakini mechi ya Kagera imeshaisha hapa. Yanga Afrika tumekusanya alama moja, tunaangalia mechi zinazokuja, lakini ubingwa tutautetea kwa sababu ligi ni marathon. Mpinzani wetu bado hajacheza, Azam FC ameshacheza mechi kibao, alama bado zinatufanya tukishinda michezo mingine tuweze kuwa kileleni kwa ligi. Ni kwenda ku pull up socks zetu, kujiangalia kwenye michezo inayofuata na imani tutaenda kupata chochote kitu. Ratiba tunajua ni ngumu, ukiangalia hapa wachezaji wanatoka kule tena, ndio kwanza jana wamefanya tu mazoezi, leo wamekuja kwenye mechi, watasafiri kesho asubuhi, watarudi Dar es Salaam kuja kucheza mchezo Jumatatu, watatoka hapo tena watarudi Avic Town kwenda kujiandaa na mchezo wa Mashujaa. Wakitoka mchezo wa Mashujaa asubuhi yake wanaenda tena kuwafuata Tanzania Prison pale Sokoine. Kwa hiyo ratiba ya ligi ni ngumu sana, lakini kwa sababu ni timu zote ratiba imekuwa ngumu, tunaangalia mechi inayokuja. Unaweza ukalaumu bodi ya ligi, lakini angalia distance tuliotoka kucheza mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC pale Dodoma dhidi ya Tabora United mpaka kuja kucheza huu. Ni distance kubwa na bado tumeweza kuangusha alama. Kwa hiyo ratiba kubana haiwezi kawa kigezo cha kuangusha alama. Kikubwa tuangalie tu mechi zinazokuja, tukusanye alama tuweze kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Shukrani sana.
Shukrani sana.